Mila hizi mila zinatutesa, mila hizi mila, mila hizi mila zinatutesa, mila hizi mila. Hizo ni enzi za mababu na mabibi zetu, zimepitwa. Tunakufa kwa uzazi, tunapoteza wapenzi wetu kwa kukeketwa.
Dada. Dadangu.
Jamani. Karibu sana. Karibu.
Asante. Hapana, nitakaa hapa hapa. Dada samahani, unaweza kunisaidia maji ya kunywa?
Umepata.
Dadangu, asante kwa maji.
Mdogo wangu Kaundimbe.
Niambie dadangu.
Nyumbani mnaendeleaje?
Nyumbani wazima, ila mimi nimekukumbuka wewe. Nimekukumbuka. Hujui tu. Nimekukumbuka dadangu.
Na mimi pia.
Yaani mguu tu umefika hapa, nimekukumbuka mwezio.
Nashukuru.
Wewe unajua hujanikumbuka wewe.
Wewe hujui tu. Mdogo wangu.
Abe.
Vipi baba? Kashajua nipo wapi?
Ndiyo, anafahamu ulipo.
Nini? Ana maamuzi gani juu ya hili?
Kiukweli dadangu, baba ana mpango uolewe. Kashakutafutia mchumba.
Nina haki yangu, maumivu sio sehemu ya maisha yangu.
Jamani.
Nina haki yangu.
Dada, mbona umeenda mbali? Dada, dada, uko sawa kweli? Niambie dadangu, uko sawa kweli? Uko sawa dadangu? Samahani, nina swali, naweza nikakuuliza tafadhali? Hivi kweli dadangu umekeketwa? Kwa kweli nilimsikia baba na mama wakizungumza hilo swala. Hivi dadangu, ni kweli? Dada, dada, tafadhali niambie, ni kweli?
Mdogo wangu.
Niambie dadangu.
Roho yangu inauma.
Kwani vipi? Mbona unanitisha?
Baba, oh mama, angalia sasa ya Bwana.
Tafadhali dadangu.
Oh baba, oh mama, angalia sasa Ya mwana ana, nina haki yangu, maumivu sio sehemu ya maisha yangu. Bwana, nina haki.
Charo, nakupenda. Wewe ndo kila kitu kwangu. Na si kwamba mimi ndo nilipenda nifanyiwe hilo tukio. Ni wazazi wangu walilazimisha Charo. Mimi mwenyewe nilikupendi. Nakupenda. Nakupenda sana. Sina mawazo ya mwanaume yoyote hapa kijijini zaidi yako. Nionee huruma.
Melina, hata mimi nilikupenda sana. Tena sana. Lakini moyo wangu umeshavunjika kabisa. Na siwezi kuwa na mwanamke wa design kwako. Kwa sababu najua madhara ni makubwa sana yatakuja kutokea. Naomba unisamehe sana.
Charo, unategemea nitaishije? Akili yangu yote inakuwaza wewe. Nitaishije mimi?
Melina, natamani sana kuendelea na wewe, lakini mimi siwezi. Siwezi kabisa. Nisamehe. Sauda.
Oh.
Habari yako?
Salama kwema.
Ah, kwema.
Naona unafanya usafi.
Ndio, nipo nafanya usafi. Si unajua sisi mabachelor lazima tufanye usafi wenyewe.
Lakini ubachela unaupenda mwenyewe. Maana hapa kijijini kuna mabinti wengi sana. Unaweza ukatafuta mmoja ukamuoa na akaja kukusaidia kazi zako hapa nyumbani.
Sauda, ni kweli unachozungumza. Lakini kutokana na hali mbaya ya kijiji chetu nashindwa kabisa kuoa kutokana na wasichana kufanyiwa kitendo cha ukatili. Kwa hiyo sidhani kama nitampata mwanamke ambaye namhitaji mimi.
Hata hivyo inabidi mtuvumilie tu. Hata sisi hatukupenda hicho kitu.
Sauda, unataka kuniambia kwamba wewe ni miongoni mwa wasichana waliofanyiwa ukatili?
Bwana, nina haki ya kupendwa, maana sikupanga lilitokee.
Haki yangu, maumivu sio sehemu ya maisha yangu. Nina haki yangu na mimi, na mimi.
Asante rafiki yangu, nashukuru kwa kunisaidia, maana najua hii nguo itanisaidia sana kwa kipindi hichi.
Ila nikombe kitu rafiki yangu. Naomba uachane na hayo mambo. Hayo mambo hayana faida yoyote. Unaendekeza vipi mila potofu? Inakusaidia nini wewe? Acha bwana. Angalia mimi sasa hivi, mimi na mama yako hatuelewani kabisa. Kwa sababu gani? Baada ya kukwambia wewe achana na hayo mambo, akaona kama nakupotosha mwanawe. Unaona nimekaa mbali na wewe sasa hivi.
Ni sawa, lakini mimi nilikuwa sioni, yani nilikuwa sioni hatia yoyote kumfanyia vile mwenzangu, kwa sababu ni kitendo ambacho hata mimi nimefanyiwa.
Kumbe una matatizo wewe. Yaani unasema huoni hasara yoyote. Wewe unavyojiona wewe na mimi tupo sawa. Wewe una matatizo. Hauko sawa. Yaani hauko sawa kabisa. Sikiliza nikwambie. Naomba uachane na hayo mambo. Leo angalia, mmechomewa nyumba yenu moto. Kesho na kesho kutwa mtakuja muuliwe nyinyi. Na mnachukiwa hatari. Unavyoona kijiji kimepamba moto hatari. Na wanawachukia nyinyi.
Basi sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa. Acha kwanza sasa hivi nikampambania kumtafuta mamangu, maana hata sijui aliko.
Sawa, nenda, lakini tu jaribu kuyazingatia nilokuambia.
Sawa.
Kaundime shangazi, najua unarudi nyumbani.
Abe shangazi yangu.
Haya, utanisalimia baba na mama yako huko.
Sawa shangazi, usijali, salamu zishafika hizo.
Sawa, ambie sisi hatujambo.
Sawa.
Kaundime mwanangu, bila shaka unakwenda nyumbani. Sasa salamu kwa baba na mama yako. Waambie sisi huku hatujambo, lakini mwambie baba yako mimi na shida naye, nataka kuonana naye ama kwake au kwangu. Umenielewa mama?
Nimekuelewa mjomba.
Lakini lingine, katika kurudi kwako kule, usije kukubali ujinga wowote kutoka kwa wazazi wako, ukafanyiwa shughuli kama ya dada yako, na maanisha kukeketwa. Ukikubali mimi utanikera sana, kwa sababu issue ambayo amefanyiwa ndugu yako bado ni kubwa. Ndio maana nimekupa ujumbe, nahitaji kuonana naye. Umenielewa mama?
Nimekuelewa mjomba.
Nashukuru sana, nashukuru mno. Msindikize ndugu yako. Asante, karibu sana.
Mdogo wangu Kaundime, chonde chonde, hakikisha awe baba, awe mama, au jirani, awe mtu yeyote, usije ukashauriwa habari za ukeketwa na ukakubali.
Sawa dadangu, nakuahidi sitofanya hivyo.
Nitafurahi kama kweli utafanya.
Nakuahidi dadangu. Si unaniamini mdogo wako, sitofanya hivyo.
Sawa,
Lakini dada, rudi nyumbani.
nyumbani nitarudi, lakini mpaka pale moyo wangu hasira zitakapoisha, mpaka pale maumivu yatakapoisha kwenye moyo wangu, nitarudi nyumbani.
Dada, Wala ni wazazi wetu. Basi njoo hata kwa ajili yangu. Tafadhali.
Nitarudi.
Kweli dadangu. Tafurahi sana.
Nakupenda.
Nakupenda pia dadangu. Kwa dadangu, ngoja mimi niwahi.
Sawa, uende salama.
Sawa dadangu, jitunze.
Sitakubali kuachana na Charo. Sitakubali. Naichukia mila potofu. Naichukia.
Mila hizi mila zinatutesa, mila hizi mila, mila hizi mila zinatutesa, mila hizi mila. Hizo ni enzi za mababu na mabibi zetu, zimepitwa. Tunakufa kwa uzazi, tunapoteza wapenzi wetu